Yes, bwana mambo vipi na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV. Na kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea ama kutazama video za kwenye YouTube channel yetu, hakikisha unabonyeza maandishi mekundu hapo chini kidogo kwenye video yako unapokuwa na play, mkono wa kulia kuna maandishi mekundu ambayo yameandikwa neno subscribe, fanya kugusa maandishi alafu kuna alama ya kengele itatokea, gusa hiyo alama ya kengele, na ukishafanya hivyo ndo utakuwa tayari umejiunga kuwa miongoni mwa watu muhimu ambao watakuwa wanapata video zetu zote ambazo tutakuwa tunaziposti kila siku kunako YouTube channel yetu. Na ifahamike tu ya kwamba Yanga tayari wameshamalizana na Super Ben Bernard Morrison ambaye amesaini mkataba wa muda wa mwaka mmoja kurejea kwenye klabu ya Da Young African. Baadaye akaweza kugawa masharti kadhaa, lakini kuna baraa moja kubwa zito ambalo klabu ya Yanga wamedhamiria kulifanya kwa siri kubwa. Yanga imeshaweka wazi ya kwamba wanashusha mastaa wengine watano wa kigeni na jina kubwa zaidi limekuwa lile jina la Mrundi Gael Bigirimana. Gael Bigirimana ni kiungo ambaye ikitokea ukahesabu timu ambazo aliweza kucheza kule Ulaya design kama zinastua hivi kidogo, lakini ripota wetu kutoka kwenye klabu ya Yanga ameshajiridhisha ya kwamba kupitia Cedric Kaze na wakala wa Gael Bigirimana kwamba Yanga wanapambana kumshawishi atue Tanzania, na tetesi za ndani kabisa muda wowote anakuja kutua kwenye timu ya Da Young African. Pia Gael Bigirimana ameweza kupitia vilabu kama Coventry City, Newcastle United, Rangers na kwa sasa Glentoran ya Ireland Kaskazini. Matajiri wa Da Young African ambaye ni GSM wako katika mazungumzo ya kumrudisha Gael Bigirimana Afrika. Bigirimana ambaye ni tegemeo kwenye timu ya taifa ya Burundi amewahi kutamba na Newcastle United ya England ambayo anashabikia rais mstaafu Jakaya Kikwete. Bana, kuja kwa Gael Bigirimana kwenye klabu ya Da Young African, hii ni taarifa njema kwa wapenzi wa soka na washabiki wa Da Young African. Inaonyesha kwamba jinsi gani kikosi cha Yanga kinakwenda kuwa kipana na chenye ujazo zaidi katika kufikia malengo ya klabu.